إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wal baqa'u wad dawamu lillah wal fana'u li ghairillah. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wazee wangu, nawaomba msiwe na haraka, usiwe na maisha ya kuwa ni mwenye kusali kisha unaondoka, ya kuwa wewe ukishamaliza kusali unaondoka. Hii ni dini wazee wangu, na dini haina superstar isipokuwa mcha Mungu. Mmesikia hotuba nzuri sana, Mwenyezi Mungu amjalie mzee wetu. Amezungumzia wakati, na Allah anatuambia kwamba waabudu rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka mwisho wa uhai wako. Don't give up. Na ukiangalia aya hii unaweza ukadhani anaelezwa Nabii Muhammad, lakini tunajua al-khitabu al-khassu bin nabii sallallahu alayhi wasallam yatanawalu hukmuhu al-umma illa idha dalla dalilu ala ikhtisasihi. Khitabi yoyote ambayo utaiona ndani ya Qur'ani ikimuhusu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia hukumu yake inakuwa imeenea katika umma mzima, ila au isipokuwa mpaka ije dalili itakaonyesha kwamba khitabu hiyo inamuhusu Nabii Muhammad peke yake. Mwenyezi Mungu alipotuambia kwamba tumuabudu mpaka mwisho wa uhai wetu, maana yake ni kwamba tusichoki kufanya ibada. Usisali ukafika mahali ukasema nilishasali sana, sasa mwaka wa 20 na sali, acha nipumzike kidogo hii miezi 6, alafu baada ya miezi 6 nitaendelea. Huenda umauti ukakukuta ukafa aliyakuwa tena husali. Lakini sala na yenyewe inahitaji muda, na muda wa kufanya ibada unahitaji wakati, kama alivyosema mzee wetu. Na wakati wa mwanadamu una mwisho. Ukimsoma al-Imam Sha'rawi anasema innal a'mala tushrafu bi sharafi al-amakin kama tushrafu bi sharafi zaman, hakika matendo yote huwa yanapata ubora na utukufu kulingana na wakati, kama ambavyo yanavyoweza kupata ubora kulingana na sehemu maalum. Sitaki kuzungumza sehemu, narudi kwenye wakati. Mzee wetu Mungu amzidishie kheri, shekhe wetu ametuonyesha umuhimu wa Lailatul Qadr. Ukitafuta wakati ambao unapatikana Lailatul Qadr, hakuna mwezi yoyote ambao ndani yake imo Lailatul Qadr isipokuwa ni Ramadhani, ni wakati. Lakini Qur'ani tumeambiwa imeshuka ndani ya mwezi huu, tena ametusomea aya. Ukitafuta katika miezi yote ambayo Mungu anasema ameshusha Qur'ani, hutapata katika mwezi mwingine tena kwa dalili, utapata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani unapatikana baada ya hesabu ya miezi, ni wakati. Umri wako wewe una wakati maalum, na Mtume ametuambia sana akisema, akthiru dhikra almaut fa innahu yumahisu dhunuba wa yuzahidu fi dunya fa in dhakartumuhu inda alghina hadamahu wa in dhakartumuhu inda alfaqri ardhakum biaishikum. Pendeni sana kuyazungumza mauti, msijifanye kama mmeyasahau. Ikiwa nyinyi mmeyasahau, mauti yanawakumbuka. Basi katika vikao vyenu msikae mnajadili tu leo Simba na Al Ahly. Maana kuna mtu hapa anasali anawaza hivi chama leo atapiga ngapi? Wamo humo. Basi katika vikao vyenu msikae mnahesabu tu pesa, duka langu leo limeingiza shilingi ngapi. Maana kuna mtu amesali anasema kuna mteja wangu ametoka Bukoba alikuwa anasubiri sana. Sasa huyu imam mbona anasoma sura ndefu? Hao maimamu jamani wanatafuta matatizo. Usifanye hivyo. Mkikaa kwenye vikao vyenu jueni mna wakati maalum kama alivyotuambia mzee. Wewe na mimi tumepata bahati, uko kwenye 45 au 32, lakini kuna mtu alizaliwa wakati huo huo akafa. Unasemaje hapo? Kwa mkikaa kwenye vikao vyenu kumbukeni kwamba sisi hapa tunapita. Ndio Mtume anasema mkiwa umelala kumbuka utakufa, na mifano ipo hai. Ukiwa unamshika kuku unamchinja, We mwenyewe unaweza ukafanya changes, ukafanya hivi, mimi ndio ningekuwa kuku, manake saizi ningekuwa naondoka duniani. Fa in dhakartumuhu inda alghina hadamahu, na ikiwa hawa matajiri hawa watakikumbuka kifo, watashuka chini kuwaheshimu masikini, kwa sababu wamekumbuka iko siku mali zote tutaziacha. Kama leo kuna watu wana tabia mbaya, ni baadhi ya matajiri wa leo. Matajiri wa leo wamefika hatua kumpa mkono Muislamu mwenzake, anampa kwa vidole vitatu hivi. Asalamu alaykum, tena mwambie gonga asalamu alaykum, alafu anajifuta. Kinachompa kibri mzigo. Alafu mzigo kapewa na nani? Kapewa na Allah. Lakini wapo wanaoenda mbali wanasema umepata kwa akili zao. Unaweza ukamuomba tajiri lifti, labda ana gari yake nzuri, unamwambia naomba unisaidie lifti nifikishe pale. Wallahi uwezo wa kusimama hapa alikuwa nao, anaenda kusimama kule, alafu anakutazama kwenye side mirror namna unavyohangaika, unakimbia hivi mtu mzima, anasema huyu mzee atakufa, huyu atakufa wallahi. Kwa ukimuona, tunajua pesa inambadili mtu. Kuna watu tulikuwa tukiishi nao katika majalisi za vijiwe vya kawaida walipokuwa hawana kitu. Kijiweni tena unaweza ukamkuta ni wa kwanza, mambo vipi bana, leta habari. Lakini sasa Mungu akimkumbuka anampa kitu, unamuuliza mbona siku hizi hatukuoni kijiweni? Anasema vijiwe vya kinafiki kile majungu. Kwa sababu sasa ana mzigo. Anakwambia tuna vijiwe vyetu sisi mjini vya watu tunaojiweza. Ukikaa na maskini akili zao ni majungu majungu. Kwa hiyo tuna vijiwe vyetu. Ukienda kwenye vijiwe vyao hawana zaidi ya kuzungumza anasa za kuwazini wanawake. Kuna watu wanakaa wamekwisha fanya zinaa, Allah akawanusuru. Maana ujue unapofanya zinaa Mwenyezi Mungu anaweza akakushushia balaa, mji mzima wa Mwanza wakaja kukushuhudia. Mungu anaweza akaamua siku hiyo kila mtu ajue umefanya zinaa na mke wa mtu. Mili ikashikana hivi. Acha ile mili kushikana ya wajanja wajanja. Mungu mwenyewe akasema sasa mili ishikane. Kwani kipi kinamshinda Allah? Ikishashikana ataitwa daktari, ataitwa nani, watakuja kushuhudia. Lakini Mungu amekunusuru. Umempiga mke wa mtu, imekuwa ni siri. Mwenyewe hajajua. Ukija kijiweni unakuja unasema, kwa kweli yule mwanamke nimemnyoosha leo, nimemsuuza. Kwa sababu kama umefikia hatua unafanya dhambi na hausikitiki, haumii, kwa sababu dhambi inauma. Kwa mtu ambaye anamhofu Mwenyezi Mungu, wallahi nakuwa pia hawezi kufanya dhambi akalala halali. Kwa sababu nobody is perfect except Allah subhanahu wa ta'ala, whether like or not. Hakuna alokamilika. Tunafanya madhambi. Lakini mtu anapofanya madhambi, ndio maana tukawekewa mlango wa toba, kwamba tufanye madhambi tuombe toba. Hasa kuna wenzetu wakifanya dhambi halali, pamoja na huo mlango wa toba amewekewa, jambo hilo litamshughulisha mno. Alafu akasema, na ikiwa mtakumbuka kifo wakati wa umasikini, mtashukuru ile riziki anayokupeni Mwenyezi Mungu. Leo unaona watu anaweza akamkamata mtu wa bodaboda, bodaboda anakuja anamwambia naomba unipeleke nje ya mji, nitakulipa 30,000. Kumbe ana mpango wa kwenda kumuua. Anamuua kwa bodaboda ya shilingi milioni 3, anachukua roho ya mtu. Huyu hajatosheka. Lau angetosheka angekuwa anakumbuka kwamba na mimi nitakufa. Kwa sababu leo mimi huwa nawaambia wachawi, unakuwa na haraka ya kumtanguliza mwenzio, unamchoma mwenzio kisu, wakati wewe mwenyewe haraka ya nini? Yeye mwenyewe atakufa huyo, kuna muda amepangiwa na Allah, lazima aondoke. Sasa wewe una pressure ya nini? Ndugu zangu, mimi sikuja sana kuzungumza, nimekuja kuwaambia hivi Waislamu, kwa nini nyinyi sisi mnatudharau sana? Mimi sikusoma sana dini kwa kiwango kikubwa, mimi bado ni jahili, na kuwa jahili sio utusi. Ukimwona mtu akiambiwa jahili alafu anakunja ngumi, huyo ni mkorofi tu. Sisi tunafanya kazi ya dawa, lakini ni ile external dawa, not internal dawa. Sisi tunafanya ile dawa ya nje ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu, na tunatumia vitabu vyao. Lakini kama kuna watu wanadharaulika dunia hii ni sisi. Na hoja yenu kubwa mkiulizwa juu yetu wahadhiri wahuni iko hivi: anapofanya kosa mtu mmoja usiwahukumu wote. Katika hao watu kuna watu wako safi na kuna watu wahuni. Angalia kama juzi natoka zangu Kongo, maana mimi Dawa sana naifanyia Kongo, kama hujui ngoja nikwambie. Kutoka Kabinda kwenda Mbuji-Mayi ni kilomita 150. Kabinda na Mbuji-Mayi kilomita 150 sio nyingi. Ili eneo nilokutajia hili la Kabinda, ukifanya sensa ya Waislamu hawazidi Waislamu 320. Msikiti wao wallahi, hapa nazungumza kuna watu wanatembea. Msikiti wanaosali Waislamu ukuta wake umeshikana na kanisa. Mimi nimesali pale Ijumaa, lakini kila hutuba ikitoka sielewi, nahisi kama khatibu hajielewi elewi. Unajua dini yetu ya Kiislamu iko kwa mpangilio. Hata uende China akikosea tu, tena kwenye Qur'ani, bora hata kwenye hadithi unaweza ukawa labda hujasoma hadithi ukamuelewa kwa sababu amesoma Kiarabu ukasema yuko sawa sawa mpaka apatikane mtaalamu. Lakini Qur'ani iko wazi. Yule khatibu alikuwa anakwenda mbele anarudi nyuma, anaenda mbele anarudi. Mimi nikawa sielewi. Baada ya sala ndo nikamsogelea, namsikia ananuka harufu ya pombe, alikuwa na hutubu. Nauliza mwenyeji, kwani hivi hamjui kama khatibu wenu ni mlevi? Wanasema shekhe, acha huyo huyo ndo tunamtegemea hapa, ukimfukuza hapa tutakuwa hakuna wa kutusalisha. Wallahi nakuapia. Mimi nazungumza humu ndani kuna Wakongomani. Kilomita 150 kutoka Mbuji-Mayi kuja Kabinda ndio nimekuta tukio hilo. Kuna sehemu Kongo ukifika hauwezi kukuta Muislamu. Alhamdulillah, tumefanya muhadhara mji wa Senter, ni kilomita 210 kutokea hapa Kabinda, mji unaitwa Senter. Mkutano ule tumeufanya katika mazingira magumu, lakini alhamdulillah hawakusilimu wengi, lakini walisilimu watu 46. Lakini msikiti wao ni wa nyasi na unavuja. Na labda muelewe, Kongo hakuna usafiri wa basi, kwamba usiendi Kongo ukategemea utakata tiketi ya basi. Kongo usafiri ni wa namna mbili, boda boda au ndege. Boda boda masikini, ndege matajiri. Hapa pote nakwambia natembea kwa boda boda, lakini pia njia zake sio salama, kwa sababu kutoka Kabinda kwenda Senter ni msitu mkubwa, unaweza ukapigwa na tembo, kwa sababu unafika mahala unaona kabisa tembo amepita hapa asubuhi. Tunafika kwa sababu ya kutaka watu wawe Waislamu. Leo unaweza ukanidharau ukanipuuza kwa sababu pengine unisema huyu naye anasema nini, lakini mimi nina thamani kwako kwa sababu ninasema la ilaha illa Allah. Na unaposema neno la ilaha illa Allah, wenyewe wanasema laha rukunani, neno hili lina nguzo mbili, an-nafyu fi qawli la ilaha wal ithbatu fi qawli illa Allah. Nguzo ya kwanza ni kanusho linalopatikana katika neno la ilaha. Mimi sina na wakanusha miungu wote feki na mkubali Mungu mmoja ambaye ni Allah. Na ndiyo maana kuna madhara makubwa unaweza kuyapata kumdhuru ndugu yako anayesema la ilaha illa Allah. Leo hapa mmefungana mahakamani kwa sababu tu mfanyakazi wako ameiba shilingi milioni 1, umempeleka mahakamani na amefungwa miaka 30, wala hukufikiria kwamba ni mwenzangu anayesema la ilaha illa Allah. Lakini kuna demu umempa duka, sio mke wako wa ndoa, ni demu, ni mzigo. Umempa duka, ameuza hela, amekula, na bado hujampeleka polisi, na hivi amekukacha, na bado unambembeleza bebi yaishe tu hela tena mimi sidai, unajua na kuelewaga sana. Lakini ndugu yako Muislamu umemtupa gerezani. Nimefanya mkutano Center, nimalizie. Ndio maana nimekuambia msitudharau. Yupo shehe mmoja pale Dar es Salaam, msikiti wa Kione. Unaona nimetaja na msikiti. Nilienda kuomba nafasi nizungumze kama ndugu zangu walivyonipa, Mwenyezi Mungu awajalie. Tunawajua mna elimu. Mimi nilipoomba nafasi, yule shekha akaniambia hapa hauwezi kuzungumza, leta vyeti vyako. Nikasema vyeti tena? Kaniambia kwanza Kiarabu chako sio kizuri. Mimi nataka nipate mtu anayezungumza Kiarabu kama ametoka Saudia. Nikasema hapa hapafai hapa. Mzee atanizingua huyo. Shamuona hafai. Mimi nikaondoka. Sasa pale wanaojua msikiti wa Kione pembeni kuna uwanja, wakaja Wasabato siku tatu tu. Wasabato hao Wasabato. Hata juzi walikuwa Butimba wanatukana vibaya mno. Wewe Sheikh Mauba nikikupeleka kupambana Msabato dakika 2 anakupiga chali. Wallahi nakwambia, nyie tudharaulini tu.
Yule mzee wameenda wameweka pale, wanatangaza Yesu ni Mungu. Mzee kasoma Saudia, kapata hasira, kataka kuipeleka elimu yake kwa wale wa Sabato ambao hawajui kala Allahu Taala, hawajui kala Rasulullah. Walipofika pale wamerumbana naye dakika 20. Shekhe wetu Tabani jicho linamtoka, anapelekwa huku bru, ndio ndio, akirudishwa huku ndio ndio, watu wanashangilia chali, wakaritadi watu wawili. Sasa mzee anamtafuta Mazinge, yuko wapi Mazinge? Mazinge yuko nje, Sule yuko nje. Bahati nzuri Mungu akasema yule yule ndio nitakurudishia. Akamwambia nina namba za mtu mmoja mkongomani mzuri sana kwenye, ndugu zangu mimi kwenye Biblia ni mzuri kwa kuwadhibiti hao Wakristo, anaweza sana. Kwanza anaongea lugha nne vizuri, na hakuna uwepesi wa kuzungumza nje ya nchi yako kama kujua lugha. Wakaniambia mimi naongea Kikongo kuliko hata Kiswahili. Yaani mimi ukiniambia nijieleze kwa Kikongo na Kiswahili, nikijieleza kwa Kikongo nitakuwa faswa zaidi. Kwa sababu mimi nimekaa Kinshasa miaka 9. Na ukikaa Kinshasa unaweza ukakaa miezi 3 hujapata mtu wa kuongea naye Kiswahili. Sasa mimi nikaenda pale. Hoja nini? Hoja nini Muhammad muongo? Uongo wa mtume wetu ni nini? Anasema watu wakiwa makaburini wanasikia na wanaadhibiwa. Wewe unasemaje? Biblia imekataa mtu akifa hakuna habari yoyote anayoisikia. Ameshakufa huyu, ameshakufa, hakuna adhabu, hakuna habari anayosikia. Nikikuonyesha aya kwenye Biblia, mimi na kanisa langu wote tutakuwa Waislamu. Nikamwambia andika. Very simple. Nikampiga 11:39 Yohana. Tumemaliza mzigo hapo. Nikamwambia soma, akasoma. Alipokuwa Yesu anaingia katika mji akakuta kuna mtu amekufa. Huyo mtu aliyekufa jina lake alikuwa anaitwa Lazaro. Lazaro alikuwa na dada yake anaitwa Martha. Sasa wakati anaingia mjini, huyu Lazaro huyu ameshakufa na siku 3. Martha akamuona Yesu, akamwambia, Bwana, kama ungekuwa hapa kaka yangu asingekufa. Kwenye Biblia ya Kiingereza ameandika, Lord, if you had been here my brother would not have died. Kama ungekuwa hapa kaka yangu asingekufa. Yesu akamuuliza, mmemweka wapi huyo aliyekufa? Akasema tumekwisha mzika, nionyesheni kaburi lake. Wakampeleka mpaka pale kaburini. Yesu akasema liondoeni jiwe, maana wakati ule alikuwa anafunika jiwe. Liondoeni jiwe. Martha akasema, Bwana, ananuka sasa, kwa sababu huyu amekufa kweli na ana siku 3. Maana yake angekuwa mzima angekuwa ameshatoka kwenye nini? Kwenye shimo. Nikamwambia msomaji simama. Nikamuuliza yule Danieli, wewe umesema maiti afanye nini? Asikii. Yesu anataka kumuita nani? Anataka kumuita maiti. Aliyoko wapi? Kaburini. Nikamwambia sasa kama Yesu kwa mujibu wa Biblia, kama Yesu atatoa sauti kumuita aliyokuwa kaburini, akiitika utawaambia watu Muhammad sio muongo, takbiri. Lakini kama hakuitika, Mtume Muhammad atakuwa muongo. Nikamwambia endelea. Biblia inasema akanyanyua macho yake mbinguni. He lifted up his eyes. Akanyanyua macho yake mbinguni akaita akasema, Lazaro. Lazaro akaitika mle, naam. Mimi nilitumia dakika hizo nilimsambua sambua chali na mwadhara ukaisha siku hiyo hiyo. Sheikh akaniambia kuanzia sasa huu msikiti wako ukitaka kuzungumza muda wote njoo. Bila cheti. Hapa hakutaka cheti sasa. Kwa hiyo dini hii yetu ina department. Hii dini sio ya kumdharau mtu, hata kama anatoa mawaidha Kiswahili kitupu. Kikubwa azingatie miko, kwa sababu Uislamu una miko. Asiji kuwakufurisha watu, asiji kuwaingiza watu katika shirki, lakini awaamrishe watu mema na awakataze mabaya. Sheikh amesema mwezi huu wa Ramadhani mnatakiwa mtoe, na imamu ameniambia hapa. Yaani sasa ndugu zangu, ukisikia ukorofi kwa Waislamu ni mzigo. Sheikh, unaona hapa nimetaja mzigo. Kuna mtu anasema nilijua, yani nilijua anazunguka. Kuna watu siku hizi msikitini wanakaa mguu nje mguu sawa, yuko hivi. Salamu alaykum, tutaonana. Huyu ameondoka. Mimi sijua Kristo anatushinda. Alafu mimi huwa nahisi kama tumerogwa. Na kama ningekuwa najua aliyeturoga ningemuomba aturogoroe. Maana sisi kazi yetu sisi hela matatizo, kusali matatizo, wasiokuwa na dini hela wanatoa makanisani, shekhe wanajaa. Alafu wenyewe wakitaka kuchangisha watumii aya wala hadithi, ni wimbo tu. Toa ndugu toa ulicho nacho.
Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako, wana mikwala mpaka mfukoni mwako, hela zinamwagika. Lakini Waislamu mpaka wapige mkwala wa sawasawa, kwa sababu Waislamu wanaogopa kufa baadhi. Unawaambia kaburini kuna nyoka sita, unasikia ye ye ye, nilikuwa sijui. Da, da, da. Unaona mtu anaanza kupapasa, ukikugonga ardhi, shehe chukua ishe, tutamalizana hapa. Sijui tumerogwa na nani. Ifike pahala tujue kwamba sadaka ni sehemu ya maisha yetu. Mtume Muhammad anasema tuba liman bana qabrahu kabla an yadkhulahu. Furaha iliyoje kwa mwenye kuliandaa kaburi lake kabla hajaliendea. Sasa hivi wewe uko hai, ndio muda wa kufanya maandalizi ya kwenda akhera. Hauwezi kufanya maandalizi ya kwenda akhera umeshakufa, unafanyaje? Na hakuna maandalizi mazuri. Amesema shekhe, sisi tuna uhakika wa kuipata Ramadhani ya mwakani. Nani anaweza akasema sio Ramadhani ya mwakani, kesho? Hakuna anayejua kesho. Ndio maana mimi nawashangaza, kuna watu wanakaa, unasikia umekuja hapa, alhamdulillah, nimeona kawakibu zako hapa, kesho unaweza ukapata madhara. Tapeli. Na baadhi yetu tunavyopenda ushirikina, mtu unamkuta ametulia kuliko hata anavyotuliaga msikitini. Unasikia tawile baba tawile, hivyo hivyo. Alafu kuna wengine wanapandisha majini. Jini linapanda, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Unasikia mteja, wa alaykum salam, karibu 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 karibu. Wewe umeenda una tatizo la jini makata, mgonjwa ana jini maimuna. Angalia hivi vichekesho, jini la mgonjwa liko kichwani, jini la mteja liko kichwani. Niambie, kati ya hawa nani mgonjwa nani mganga? Wote ni wagonjwa hawa. Sasa tutoeni sadaka, ni kwa ajili ya nini? Tutoeni, naomba asiondoki mtu hata mmoja. Lakini nje ya harakati za msikiti, mimi pia alhamdulillah, katika harakati zangu nilipewa gari, nimeingia nalo hapa Mwanza, limekufa injini, imenoki injini yote. Na hata ukienda liko pale kwa shekhe, ukienda pale utakuta ndani yake kuna spika, waya. Sio gari la biashara, linabeba vyombo la kwenda kuwasilimisha watu. Lakini tajiri gani unafikiri unaweza ukamfuata Muislamu ukamwambia gari yangu imekufa injini? Hawatoi shekhe. Lakini kama angekuwa Pacome, anakuja mambo, oh, Pacome karibu, hebu tafuteni milioni 2 mumpe Pacome. Pacome unaniachaga hoi sana. Sio shekhe wetu tena kiongozi wetu huyo hapa. Ni nani Muislamu hapa hata baada ya sala kumaliza mfuate mzee? Wallahi shilingi 200,000 hapa. Nani? Angekuwa Joti au Diamond? Miziki wenyewe unamkuta mtu mzima leo siku hizi Selemani we Selemani we, unajiuliza huyu kachanganyikiwa. Yaani hawa ndio na jamii yote ya Kiislamu imeharibika. Uislamu unafundisha kuanzia mavazi, kula mpaka kulala. Waangalie vijana wa Kiislamu wanavyovaa. Vijana wote wa Mwanza wanaojiita downtown, mavazi yao ni ya hovyo. Akivaa suruali inaning'inia chini ya makalio hivi. Ile boxer ya ndani inaonekana. Mguu wake namba 5, kiatu anavaa namba 20 kwa makusudi. Umchokoze tu. Alafu pembeni na wajinga wenzako nasikia mwanangu leta mistari, ni mtu wa Bongo Flava. Anaanza kuchana chi chi, mimi cheese, akili zangu fyatu na tereza kama chatu. Unasikia wajinga wenzake, kamua baba, kamua, kamua. Wote hawa ni shida. Lakini akija mtu na kala Allahu Taala kala, anaonekana mshamba aliyopitiliza. Leo unaweza ukapanda gari kama alivyovaa shekhe wangu hivi, hizi basi hizi, ukakaa kwenye siti na tasbihi yako, wakaona labda, au umekaa tu mdomo unacheza, umevaa hivi, utasikia katika wanawake mmoja anasema maskini ya Mungu, pande la baba ushamroga. Angalia anaongea peke yake, ushamroga. Lakini kama akikaa kwenye basi mtu afana chana ile mistari, utasikia mtoto ana kipaji atafika mbali sana. Namuombea kwa Mungu hichi kipaji tusikiachi, atafika mbali sana. Nimalizie, niliwahi kuwa na rafiki yangu mimi, tulipotezana muda mrefu sana. Kuna binti yake nilimwacha bado mdogo, sasa tukaja tukaonana, akaniambia twende nyumbani ukale chakula. Nimefika nyumbani ananiambia bana, kabla ya chakula, si unamjua yule mtoto wangu mdogo Mariamu eh? Sasa hivi amekuwa mjanja sana. Akamwambia ngoja nimuite umuone. Akamuita, nikaona kweli amekuwa. Akasema unajua Mariamu anacheza mziki, huyo ni balaa. Ngoja akuonyeshe. Mimi nikabaki na shangaa. Akaanza kuimba mpaka chini, mpaka chini. Mariamu naye anakipeleka mpaka chini, mpaka mtoto mdogo. Haya ndiyo mambo ambayo yamewachukua Waislamu na sadaka zao zinaenda huko huko. Wewe unaona hapa nimesema kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, msikiti. Lakini pia Na mimi nipate kidogo kwa ajili ya gari yangu. Kuna watu hapa wallahi uwezo wa kununua hiyo injini mnao. Sio mimi nimesema ukitaka kuninunulia injini usinipe hiyo hela. Wewe ukitaka kununua injini twende, niambie shekhe, twende chukua injini hapa weka kwenye gari, niende nikafanye kazi ya dini. Lakini sasa msikiti una huduma zake. Msikiti huu feni inawaka hii, maji yanatumika tena mwezi wa Ramadhani maji yanatumika kuliko wakati wowote. Lakini msikiti mkiingia mnakuta ni msafi, haujisafishi. Kuna watu wanasafisha. Tena kuna watu wanasafisha mpaka chooni, wanashika haja zetu. Hatuna huruma wallahi, nawapieni. Kuna Muislamu ukimwambia nenda chooni ukasafisha, siku moja hawezi kurudi. Na kuna wengine humu tuna tabia mbaya, hatuna tabia zile za Mtume. Mtume anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimekuja kuwafundisha watu tabia nzuri, kuanzia kula, kulala, kwenda chooni. Lakini kuna mtu akienda chooni anayapanga mafungu pale kwenye choo mpaka anajiuliza huyu amefanyia kukomoa, amefanyia kusudi, mizigo imevimba pale, ukipima unapata nusu kilo. Anayekwenda kuondoa ni mtu ambaye ana watoto na ana familia, anafanya kwa ajili ya Allah. Hata kama anafanya kwa sababu ya Allah, ndo akose hata sabuni. Hizo hela msikiti watazitoa wapi kama nyinyi hamkutoa? Semeni inshallah. Sijasikia, semeni inshallah. Naomba mimi nisimamie zoezi hilo, na muda huu asitoki mtu hata mmoja isipokuwa mnafiki. Wewe ukijijua ni mnafiki, chukua eboebo zako ondoka. Wallahi ni mambo ya kushangaza. Hapa CCM Kirumba hapa mechi ikichezwa watu wanaingia uwanjani saa 5, mechi ni saa 10. Au unasema uongo? Tena unamkuta mtu na shati yake. Wewe, hey, mtu mzima shekhi. Unajua wewe nilikuwa naye msikitini juzi. Ambe achana na mambo ya msikiti hapa, hamna dini hapa. Wewe, Allah. Alafu leo atataka kusikia mchango aondoke. Si ndio msikiti wa mji ukizungumza hapa ndio umesema Mwanza shekhi. Au unasema uongo? Au huwezi kusema mimi nimetoa mawaidha Mwanza bila kusema hapa. Mimi sinapajua hapa toka kwa Sheikh Jabiri kule. Nilikuwa bado mdogo mdogo. Na kuna siku nilikuja hapa wakanitimua, nilikuwa mdogo mdogo. Huwezi kuwalaumu, wakati mwingine mimbari hizi huwezi kumwamini kila mtu. Wakati mwingine unaweza kuleta fitina na watu. Tuliwahi kumpa mimbari mtu mmoja kule Dar es Salaam, akasimama shekhe huyo, kumbe amechanganyikiwa. Akaangalia huku, akarudisha huku, akasema mnajua Sheikh Abubakar bin Zubair namshinda aya hizo. Kwa hiyo mimbari hii akikupa mtu jua amekuamini, kwa sababu humu kuna watu ambao ni umma hauhitaji fitna. Kwa hiyo nawaomba kwa ajili ya Mungu, ndugu zangu, vijana wenzangu, kama mnaweza kununua bando, zile bando za kwenye simu, kila siku unanunua bando la 5,000, alafu una chat video call na bebi wako. Bebi mambo, umelala umekaa. Wakati unamuona amekaa, umelala umekaa. Unawezaje kushindwa kuchangia dini ya Mwenyezi Mungu? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Semeni amin. Naomba tuitikie amin. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atutafutie watu ambao watafanya kazi yake. Semeni amin. Unajua bana, kutoa bana ni moyo mgumu sana. Yaani kutoa hela ikutoke mfukoni, wewe shujaa. Tena unatoa hela au nunue embe wala nguo, unatoa kwa sababu kuna mtu mwingine unamwambia Allah atakulipa, atakulipa siku ya kiyama, anakujua kwamba siku ya kiyama si mpaka ufe. Umeona balaa hilo? Kwa mtu anapotoa hela yake alafu anajua hanunui nguo wala nini, muheshimu sana. Muheshimu sana. Tazawid min hayatika lilmaadi wa qumu lillahi wajmaa khaira zat wala tarkan ila dunya kathira fa innal mala yujma'u linnafat. Mali zina mambo mawili tu, ima uziache au zenyewe zikuache. Ndio maana unaweza ukatoka hapo nje ukakuta ghorofa zuri, ukasema ya nani? Ukaambia mwenyewe ameshakufa, mali imebaki, mwenyewe ametangulia. Whether you like au not, ndio hivyo. Au unaweza ukaja ukaambia mbona huyu bwana amevaa ndala, mwaka jana alikuwa ni mtu mwenye hela. Unaambiwa hela zilishaisha, sasa hivi ni maskini, mali imemkimbia, yeye amebaki. Hizo hali mbili zitakukuta tu, utake usitake. Wewe endelea kuwa bakhili. Alafu unalia mimi naumwa sana, watu wananipiga vita. Lazima upigwe vita kwa sababu wewe humpi Mungu. Kwa sababu kama unataka mabadiliko kwenye maisha yako, anza kubadilika wewe. Ni sawa na mwizi. Mwizi akiwa sokoni hamwamini mtu yoyote, kwa sababu anajua nitaibiwa, kwa kuwa yeye ni mwizi. Wenyewe wanasema ni wakati wa Devil Masonic plus Technology or Devil Masonic Weapon Company in British London. Ni wakati dunia inakwenda iko mikononi mwa shetani, na bahati mbaya shetani amejidhihirisha.
Ni Waislamu peke yao ndio ambao hawajaingia kwenye huo mtego. Si mnaona makanisani huko padre anasimamia ndoa wanaume kwa wanaume. Tuombe, ni hatari ndoa wanaume. Hivi wewe kama sio ibilisi, mimi mtu kama mimi utanipapasa wapi usikie raha kama sio shetani? Lakini kuna kidume akimwona mwanamume mwenzake anameza mate. Tuko kwenye wakati mbaya mgumu sana. Vijana wetu wanakula unga sana. Hata Mwanza hapa sasa wala unga wameongezeka. Nimemkuta kijana mmoja ananing'inia jana kuu. Alafu mimi siwaelewagi, wanasinzia na hawaanguki. Sasa sijui wanafanyia kusudi, unamkuta amepinda hiyo, lakini haanguki, anaenda tu hivi anarudi. Kuna mwaka mmoja tulichelewa kuona mwezi wa Ramadhani, tukakuta watu wanatazama mwezi wa Ramadhani. Sasa mbele yetu alikuwa amekaa mtu kavaa kofia, tukasema huyu atakuwa ni ustadhi na anatazama mwezi. Kumbe bwana, kuvaa kofia sio alama ya ushehe. Kumgusa hivi atuambie mwezi, tukasikia oya, kasema oho, shughuli imeharibika. Alafu na alivyoona tumevaa kanzu akasema ustazi, umeuona mwezi wa leo leo. Wewe umejua ni wa leo leo, umekula unga wewe. Jamangu akaniambia bwana, mpe 2000 huyu. Ukimpa 2000 katuonyesha mwezi, sisi tulikuwa tujaona. Sasa nikamwambia mpe huyo ulionayo. Wakati anachukua 2000 anampa mwenzie teja mwingine, kaona kule mwenzake anapewa 2000 kwa sababu ya kuonyesha mwezi. Naye kaja kamgusa hivi, ostazi mwingine ule, yani miezi miwili kwa wakati mmoja. Wewe unafikiri unga ushawahi kumsalimisha mtu salama? Haya mambo leteni na hizo bukubuku. Haya mambo yanatuumiza. Sawa na kulala na watoto, wengi tunalala na watoto wetu, ni hatari. Hawa watoto wetu wakishakuwa unakazana kulala naye. Kuna siku atakutia aibu. Mtoto ana miaka 10. Oh, mimi nampenda sana ndio maana nalala naye. Itakuja aibu kama iliyotokea Dar es Salaam. Mzee mmoja alikuwa na watoto watatu. Mmoja anaitwa Juma, mwingine Kasim. Huyu Juma ana miaka 10, Kasim ana miaka 3. Uwezo wa kupanga vyumba viwili hawana. Wakapanga chumba kimoja wakaweka pazia katikati. Juma mwenye miaka 10 analala huku, Kasim na baba na mama wanalala huku. Sasa wamelala siku moja usiku, baba na mama unajua wana shughuli zao. Sasa wakati wanafanya shughuli zile za maandalizi, baba mguu kamtoka, kumbe amempitia Kasim. Kasim kaanguka chini ti. Juma kashtuka kule, kamwambia Kasim watakuua au toka huko. Kasim anasema chitati, toka huko, hao watu sio wazuri hao. Jambo la mwisho nawaomba, kama kuna mtu anaweza kuninunulia injini ya gari, usinipi hela, zipo hapa. Nimekwama maji ya shingo, gari imekaa tu, na ilikuwa inatakiwa Ramadhani kabla haijaisha nianzie Baraka. Watu wengi hapa ni karibu wanafahamu, nianzie Baraka. Na mimi nafanya mawaidha ya vitabu vyote vinne, hasa ninawahitaji ni wasiokuwa Waislamu. Huko kwetu siku hizi hatufanyi hivyo. Ukifanya hivyo nyinyi mnajua kitakachotokea, si mnajua? Ukitangaza muadhara unajua kitakachotokea. Kule wanaturuhusu. Kongo wasilimisha hata watu 100. Rais anakuambia wewe ubaitage tu mdini yako, chama changu ndio usigusi. Ye chama chake cha siasa usigusi, lakini Wakristo wote ikiwezekana chukua wote. Kwa hiyo ukinunulia injini nikapata kuondoka na gari yangu naenda kutangaza dini, unapata thawabu. Kwa kama una uwezo wa kununulia injini au kunichangia kiasi cha laki, mimi sitaki kupita misikitini naombaomba. Ujue niwaambieni jamani, huyu shekhe hapa sasa hivi mnaona hotuba yake ni nzito kwa sababu hakuchangisha. Angesubutu tu kuchangisha ile hotuba yote mngeisahau. Mngeanza ndio maana alikuwa na maneno makali, ndio maana michango kuchangisha changisha misikitini ni aibu. Hivi kweli anakosekana Mwanza mtu wa kununulia injini? Tena nimekwambia usinipi mimi hela, nenda dukani ukanunulia. Anakosekana kweli? Wakati humu kuna watu akaunti zao zina, mtu anamiliki akaunti ina milioni 20. Injini ninayotaka mimi ni milioni 1.5. Watu wana roho ngumu jamani, muogope ni Mungu. Lakini wallahi kuna mtu anamuhonga demu asset nzima, tena anamwambia twende ukachagua. Mtu ukiingia kwenye chumba cha mwanamke wake aliyempangishia, ukihesabu vitu milioni 7 zinayo anainunua. Sheikh amesema siku ya kiyama hautanyanyua mguu wako kupeleka mahala pengine, utaulizwa masala manne, wa fi sualaini wakati al-khuruj wa wakati ad-dukhul, na masala mengine mawili utaulizwa wakati unatoa pumzi yako aliyokupa Allah ulikuwa unafanya nini, na wakati unairudisha pumzi ulikuwa unafanya nini.
Na nyinyi mnajua kwenye yale mambo yetu ndio waga mnakomaa. Unasema nataka nimnyoshe, nimuonyeshe mimi ni kidume, na unamwekea na mkongo juu. Anakosekana mtu wa kununulia injini. Basi Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua nitaipata wapi. Mimi nikushukuru Imam. Nimezungumza Mwanza. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, akufungulie milango ya kheri. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.